Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho tunajua kuwa leo ni siku ya Sabasaba, siku ya wakulima, na leo nipo Kizimbani ambapo nimekuja katika zao la lettuce. Tutalifahamu zao hili jinsi linavyokuwa hadi linavyoanza kupaliliwa na pia linavyopandwa linapandajwe. Na bila kusahau jina langu ni Madina Omar na anayeniongoza ni Naifat Waziri. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, na hapa nitaenda kuzungumza na mkulima wa zao hili la lettuce, ana yepi ya kusema. Twende tukamsikilize mwanzo hadi mwisho. Na hapa naenda kuzungumza na mkulima wa zao hili la lettuce. Unaweza kujitambulisha ili watazamaji waweze kufahamu kwanza?
Okay. Kwa majina naitwa Castus Damas Tumbu. Ni mkulima ambaye sina muda mrefu sana kwenye kilimo.
Ndiyo.
Lakini vile vile nipo kwenye kampuni ya Lush Farm. Na kampuni hii ofisi zake kuu zipo Fuoni.
Na hiyo kampuni ipo sehemu gani? Ndiyo. Na unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na zao hili la lettuce, maana mwingine ukimwambia zao hili la lettuce hajui ni nini.
Ndio. Okay. Lettuce naweza nikasema kwa kifupi, hii ni mboga mboga kama mboga mboga zingine, ila hii ina maboresho zaidi kuliko mboga mboga zingine, japo kila mboga mboga ina faida yake ndiyo mwilini.
Na hasara. Na hapo umesema maboresho, ni maboresho yapi yani?
Okay. Mwilini.
Mwilini.
Okay.
Na unaweza kuniambia haya, hii lettuce inachukua muda gani katika ukianza kupanda lettuce inachukua muda gani katika ukuaji na hata katika uvunaji pia?
Okay. Lettuce special kwanza inaanza na kuatikwa. Inaatikwa, kisha atika kwenye nursery inakaa siku takriban siku 21.
Ndiyo.
Kwenye zile siku 21 ndio unaweza ukachukua ukaenda kupanda. Ukishapanda hii inachukua takriban siku kama 45 hivi.
Ndiyo.
Yaani maana yake mwezi mmoja na nusu kiwa ardhini. Kwa haraka haraka naweza nikasema miezi miwili na mpaka kuivuna hii lettuce.
Ndio, okay. Na wakati mkiwa mnapalilia huwa mnachukua mbolea gani mnatumia?
Okay. Hii ina process ndefu, lakini ukipalilia hii kwa mbolea tunaweka, huwa tunaweka Amidas kwa niaba ya kuboresha majani na ukuaji.
Umesema mnatumia Amidas.
Mbolea ya Amidas.
Amidas. Mbolea nyingine hamwezi mkatumia?
Mbolea nyingine unaweza ukatumia, ila inategemea na mbolea hiyo ina viuatilifu gani.
Oh.
Kwa sababu Amidas ile tunaweka kwa sababu ina nitrogen nyingi, na mboga mboga huwa zaidi inakuwa inahitaji nini nitrogen.
Okay. Na hutumia maji ya yani kwa muda gani labda mnakuwa mnamwagilizia?
Kumwagilizia lettuce au zao lolote, zaidi kwa lettuce unaweza ukaimwagilizia mpaka muda ambao utaona inatosha, na utaimwagilia muda ambao unaona inahitaji maji.
Na kwa siku mnakuwa mnamwagilia mara ngapi?
Kwa siku tunaimwagilizia kwa mara mbili, asubuhi na jioni.
Okay. Na unaweza kuniambia lettuce ni zao zuri kweli kwenye afya ya binadamu, na pia nimeona hapa kuna aina mbili, nimeona rangi nyekundu na rangi kijani. Hizi inakuwaje kwanza?
Okay. Sawa sawa. Zote ni lettuce ila na matumizi yake sawa, ila tu mbegu zinatofautiana. Kuna mbegu zinatoka China, mbegu zinatoka Uholanzi, mbegu zinatoka sehemu tofauti tofauti. Na utofauti uliokuwepo kati ya hizi mbegu, hii hapa nyekundu hii inakuwa kwenye ukuaji wake inakuwa tuseme kwenye mavuno yake inakuwa sio nzito, na vile vile hii hapa hii ya kijani inakuwa kidogo nzito. Kwa mkulima inakuwa hii ndo nzuri, japo sasa hivi tunakuwa tuna mix hii hapa na hii hapa kulingana na matumizi yenyewe, kwa sababu wanaotumia zaidi kwa sasa hivi wanaotumia zaidi ni watu ambao ni wa nje, hawa wageni.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa utakuta wengine labda wametoka China, wengine wametoka wapi wapi, anakuwa anatumia redi, mwingine anakuwa anatumia hii hapa kijani.
Na hivyo mkipanda hiyo lettuce inakuwa mnatumia hizi nyekundu tunapanda wastani kiasi fulani na hizi za kijani tunapanda wastani fulani.
Ndio.
Yaani mnatumia kupanda kama vipi yani wastani wake?
Distance yani ya upandaji.
Distance.
Distance ya upandaji sio huwa tunapanda kwa sentimita 30 30. Kutoka mche mpaka mche.
Na endapo zikiwa zimepandiana labda hivi,
Zikipandiana vipi?
yaani ikikaa hii hapa na hapa.
Okay. Ukiweka hivi na hivi, ukiziweka karibu, hii itakufanya upate mavuno machache, kwa sababu hii letusi ukubwa wake inavyokuwa inakuwa inatanuka, umeona, afu inapanda. Kwa hiyo inatakiwa ipate angalau distance ambayo itajiachia ili iweze kuleta mavuno mazuri na iweze kuwa bora, isitoshe kwa mkulima iweze kumpatia faida.
Okay. Na unaweza kuniambia faida gani ambayo mnaipata?
Aha, lettuce kwa mkulima, kwa mtumiaji au kwa
Tukianza kwanza kwa wakulima.
wakulima.
Ndio.
Kwa wakulima, cha kwanza sisi tunapata pesa.
Pesa.
Cha kwanza. Isitoshe tunapata pia vingi sana. Kwanza ni chakula ya hivyo.
Na kwanza unaambia na hii lettuce ina faida gani?
Lettuce. Lettuce ina faida nyingi sana.
Mnaweza kutuambia?
Nyingi sana mwilini. Faida ya kwanza naweza nikasema inaboresha afya ya moyo, inaboresha ubongo, afya ya ubongo yani. Vile vile inasaidia kwa mama wajawazito. Isitoshe vile vile inaondoa sumu mwilini lettuce.
Lettuce. Okay. Na ni changamoto gani ambazo huwa mnazipitia wakati wa kilimo hichi cha zao la lettuce?
Changamoto kwanza, wadudu. Naweza nikasema wadudu kwa upande wa miche ikishapandwa na lakini hiyo ni changamoto ya kawaida, ya kawaida sana.
Ndiyo. Lakini wewe unaweza ukasema ni changamoto ya kawaida kwa upande wako, lakini kwa watu wengine wanakuambia si changamoto ya kawaida.
Okay. Sawa sawa. Hii kwanza kabisa tukiachilia yote, upatikanaji mbegu
Okay. Ni mgumu.
ni mgumu. Ndio maana waliokuwepo nao ni wachache sana kwa Unguja hii.
Okay.
Unaweza ukazunguka, kuna muda inafika ukizunguka Unguja nzima utaikuta labda sehemu tatu, nne, na ukiangalia hoteli zipo nyingi, wageni wapo wengi. Nao pia ni kivutio.
Ndiyo. Na unaweza kuwaambia nini wakulima ambao leo tunajua ni siku ya Sabasaba, siku ya wakulima duniani?
Ndio.
Una neno gani la kuwaambia?
Okay. Kwa wakulima wenzangu, naomba wasikate tamaa kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ni ajira, sote tutalima.
Ndiyo.
Na zaidi walime, kwa sababu asilimia kubwa ya wakulima huwa wanafeli kulingana kwamba wanalima tu ili mradi. Na washauri walime kitaalamu zaidi, na walime zao ambalo atajua soko lake na ambalo anajua linaweza kumuingizia chochote kitu.
Ndiyo. Ndiyo. Na tukirudi katika matumizi, unaweza kutuambia hii lettuce inakuwa inatumika sana, hasa matumizi yake yanakuwa kama vipi?
Okay. Matumizi ya lettuce, ninavyofahamu kuna aina mbili ya matumizi ya lettuce. Kuna wengine wanaitumia kwa kuipika kama mboga na zaidi wengine wanaitumia kama saladi. Wanakuwa wanakata kwenye kachumbari hivyo. Kwa sababu tunalima ili tutafute pesa, ili tupate pesa.
Na katika mazao yote ambao ni mchicha, sijui spinach, sijui nini, na tukija na katika lettuce hii ambayo tumeweza kutufafanulia, zote unakuwa unalima au ni zao la lettuce tu?
Hapana. Mimi nalima 90% ya mazao.
So lettuce tu.
Sio lettuce tu. Mboga mboga zote nalima na yaani kiufupi naweza nikasema 90% ya mazao unayojua wewe mimi nalima.
Okay. Ndio maana unaambiwa mkulima usichague jembe.
Yeah, hutakiwi kuchagua kwa sababu kuna muda unakuta zao fulani linakuwa na soko. Kwa hiyo unaweza ukapanda mazao mengi, lakini kwenye yale mazao moja likawa linakuingizia pesa kuliko lingine. Na muda huu linaweza soko likawa low hivyo.
Na una neno gani nalo la kuambia serikali, kuiambia serikali?
Serikali watupe ushirikiano na watuongezee soko zaidi.
Na hapa tutaenda kuangalia zao la lettuce linavyopaliliwa, na huyu ni kijana ambaye atatufahamisha jinsi zao hili linavyopaliliwa hadi linakuwa Imara. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, za majukumu, za kulima.
Namshukuru Allah. Namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Asante. Na unaweza kujitambulisha kidogo?
Hamna shida. Mimi kwa majina naitwa Zuberi Hamadi Kengwa, ni mkazi wa Zanzibar hapa.
Ndiyo.
Yeah.
Na basi tuanze kutufahamisha jinsi ya lettuce linavyopaliliwa.
Okay, lettuce ni zao ambalo pindi unapokuwa unalipalilia, cha kwanza nataka udongo. Nikishapata udongo, ukishaliinulia kama udongo, huu mche huu haitaki ule udongo uingie ndani ya kichwa cha mche.
Ndiyo.
Kadi maana ukiingia ndani ya kichwa cha mche, ule mche unakosa jinsi ya kupanda.
Ndiyo.
Kwa cha msingi atakuwa uangalie si ukaingia kwenye kichwa.
Na endapo ikiingia hapa ndo unasema kuwa hawezi kuinuka tena juu, unakufa moja kwa moja.
Hapo lazima ufe sababu na kuwa ule udongo inabidi uozeshe kile kichwa. Kishaoza kile kichwa basi mche lazima ufe.
Ndiyo.
Kwa cha kuangalia lazima uangalie udongo, hakikisha usiingie ndani. Ukishamaliza hapo inabidi sasa uangalie hizi drip pia, maana hapa kuna drip za kupitisha maji. Hizi drip pia zinatakiwa zilalie kwenye mche, maana zilalia kwenye mche hizi drip zitaathiri pia mche. Sababu haya ni majani ambayo yanaota huku na huku na huku. Kuna jani nyingine zikalia kwenye drip, kwa tayari jani ishakufa, na kila jani hapa kwenye lettuce ina thamani kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo tuonyeshe basi jinsi hivyo unapalilia.
Hapa unachukua udongo hapa katikati, ndio maana nikachukua kijembe hichi hapa, sababu kijembe hiki ndio kizuri sana kupeleka katikati ya drip.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana unatufia katikati ya drip, ukishamaliza unafanya kama kutifulia tifulia tu. Wala usipandishe sana udongo.
Kwa hiyo hapo hivyo unavyo nini huku na majani mengine ambayo yanaota yanakuwa yana nini moja kwa moja.
Yanakufa moja kwa moja sababu ukishatifulia kama hivi unakuwa unakota majani yapo na tupa pembeni, kama yapo na uminyaminya udongo huu unakaa safi.
Na hivyo kupalilia mnakuwa mnachukua muda gani labda?
Kupalilia unatokana na eneo la shamba. Kama shamba ni dogo, unaweza ukachukua hata siku moja. Kama shamba napo ni kubwa, unaweza kuchukua hata siku mbili. Kingine pia inategemea na nguvu kazi za vijana.
Mimi nikajua labda endapo majani tu akishaanza kuotea otea ndo mnakuja kupalilia.
Ile tu haitakiwi mpaka majani yote. Pindi unapoona tu huu ni muda ambao unatakiwa uigonge gonge, sababu asili ya lettuce ni mche ambao hautakiwi ule udongo ung'ang'anie sana mizizi. Unatakiwa muda wote unagongea ule udongo unachia mizizi, mizizi inapata nafasi ya kupenya vizuri.
Sawa sawa, nimeweza kuelewa hapo.
Yeah. Okay, asante.
He, na mimi basi kidogo angalau nipalilie na mimi nionekane mwanashamba. Ni hivi.
Yeah, hivyo.
Na mimi nimepita shambani jamani. Na huyo ni kijana ambaye ameweza kutufahamisha jinsi ya lettuce inavyoweza kupaliliwa. Anakuambia udongo unapoingia ndani katikati ya kimche ambacho kinachomoa, basi haiwezi baadaye kaja kuja juu, hivyo inaweza ikafa moja kwa moja. Na mtazamaji wa Asam Online TV, natumai umeweza kumsikia mkulima ambaye anajishughulisha na ukulima wa zao la lettuce. Hapo awali ulikuwa hujui nini lettuce na ukafahamu lettuce ni zao gani, na leo umeweza kulifahamu zao la lettuce ni nini na zao la lettuce lina faida gani ndani ya mwili wa binadamu na pia kwa watu wote tu, pia tunasema hivyo. Na mtazamaji wa Asam Online TV, tumeweza kumsikia bwana shamba au wengine wanasema mkulima. Leo ameweza kutufafanulia kuhusiana na zao la lettuce. Je, wewe ulikuwa unalifahamu zao la lettuce kwani? Ulikuwa ulifahamu eh? Leo umeweza kulifahamu zao hili la lettuce. Na pia amesema kuwa zao la lettuce lina faida nyingi ndani ya mwili wa binadamu. Tafuta zao la lettuce, utajua lina maana gani katika mwili wako. Na bila kusahau, jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Naifat Waziri. Usiache kufuatilia Asam Online TV na pia usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare.